Kwa majina Evangelist Justus Gospel. Nataka kuzungumzia kwamba usichoke kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Ukisikia Mungu anatuambia kwamba usichoke kutenda mema, inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo unafaa kuwa umeelewa katika maisha ya kwamba yatakuja kukuzusha moyo, yatakuja kukufanya ufadhaike, yatakuja kukufanya uache kutenda mema kwa sababu ya matukio ambayo yatapitia kwa maisha yako. So yatakuja kukuzusha moyo ili uone ya kwamba kutenda mema ni mavi. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuambia kwamba tusichoke kutenda mema hata tunapolipwa mabaya. Bwana asifiwe sana. So nataka nikuhimize ya kwamba endelea kutenda mambo mema bila kurudi nyuma, bila kuchoka, licha ya hali kukataa ya kwamba haufai kutenda mema, kwa sababu yule ambaye unatendea sio mwanadamu, unatendea Mungu. Na Mungu akasema ya kwamba hakuna mtu yote aliyetenda mema akamuacha. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi wale watu ambao umetendea mema wamekulipa kiasi gani, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba utaendelea kutenda mema ili hali mazingira ambayo utakuwa ndani hayatakuruhusu utende mema na hayatakuruhusu ufanye kile ambacho Mungu anataka, lakini wewe zingatia kutenda mapenzi ya Mungu ili ukapate kibali cha Mungu, naye ataweza kukutunza. So tuangalie katika hii dunia, katika maisha yetu ya kwamba hatufai kuchoka kutimiza matakwa ya Mungu ya kutenda mema. Kama watu wote ambao tumetendea mema wametugeuka, wametusaliti, wamekataa mafundisho ambayo tumewafundisha, wamefika mahali wametulipa mavi, tuendelee kufungua milango kwa wengine ambao wako tayari. Ipo siku Mungu atakuja kukulipa kwa sababu ya kutenda mema. Usichoke ukakata tamaa na ukapoteza mapenzi ya Mungu ambaye anataka kutimiza katika maisha yako. Mungu awatende mema. Amen.